Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, nikwambie ukaribie ili kusudi uweze kusikia mengi zaidi ambayo nimekuandalia siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023, sehemu pekee ambapo habari zote za kimichezo na kuwa naziandaa na kisha kuzileta kwako ni hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure na kupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana, mara baada ya siku ya jana kumalizika kwa mechi kubwa ya African Football League, ikiwa ni sehemu ya ufunguzi iliyofanyika hapa nyumbani Tanzania kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, huku katika historia Simba akibeba Tanzania kwenye mabega yake na kuipeleka mbele zaidi kwenye upande wa soka. Siku ya jana dunia na Afrika imeshuhudia na kutambua kuwa ipo Tanzania ambayo kimichezo pia inapiga hatua kwa kasi zaidi. Dunia na Afrika imetambua kuwa iko Simba Sport Club ambayo inapatikana Tanzania, lakini isitoshe Afrika na dunia vimetambua kuwa kuna soka bora zaidi hapa Afrika, Tanzania. Lakini pia isitoshe Afrika na dunia vimetambua kuwa Tanzania kuna timu bora zaidi ambayo ni Simba na inaibeba bendera Tanzania mabegani kwa kutoa soka safi la viwango, soka safi la ushindani. Hivi sasa Tanzania inapewa jicho zaidi kimataifa na kutizamwa kama taifa ambalo linakuja kwa kasi zaidi kwenye upande wa kimichezo. Hilo halipingiki na hilo hatuwezi kubishana, kwa sababu tayari mpaka hivi sasa tunayo mifano kama ya Simba ambao wanashiriki mashindano ya African Football League, mashindano tajiri, mashindano ya gharama zaidi hapa Afrika, au sio bana? Yes, mara baada ya mechi kumalizika kwa sare ya 2-2, hivi sasa macho na masikio yote yanageukia kule Cairo nchini Misri, ambapo mnyama je atakwenda kutengua ama kutegua kitendawili hichi ambacho Al Ahly wameweza kumpa. Je, tusubiri, ni siku ya Jumanne. Al Ahly wameondoka usiku wa kuamkia leo, mara baada ya mechi hawakulala, wameondoka kurudi kwao nchini Misri kwa ajili ya kwenda kujifua na kujiandaa, huku akimsubiri mnyama Simba aweze kwenda na wakamalizane huko Misri. Simba ataondoka leo hii kuelekea huko Misri kwa ajili ya siku ya Jumanne, ambapo ndipo itakuwa siku ya marudiano ya mechi hii ya African Football League dhidi ya Al Ahly pale Cairo nchini Misri. Tunawatakia kila la heri wachezaji wote wa Simba, uongozi mzima na benchi la ufundi. Mungu awape nguvu zaidi ya kutambua nini ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika ili kusudi timu iweze kupata ushindi na kuendelea kusonga mbele kwenye hatua ya nusu finali kwenye mashindano haya ya African Football League. Katika historia ya Tanzania bila shaka litakuwa imeandikwa kwenye vitabu kwa wino wa dhahabu ama wino wa gold. Asante sana, waambie ndugu jamaa na marafiki, Mashwishwi TV hivi sasa tuko hewani na tunahakikisha tunakusogezea zile habari zote kali kali kutokea hapa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.